Habari kwenye countdown namba 1 leo ni fungu ambalo linahusisha misiba miwili. Msiba wa kwanza ni wa mfanyabiashara maarufu Subhash Patel ambaye ndio alikuwa mmiliki wa White Sands Hotel, Sayona Twist, kampuni ya Simtank na mengine. Taarifa zinasema amefariki usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Msaidizi wa Subhash aitwaye Abubakari Mlawa anasema mzee Subhash Patel alifanyiwa operation ya sikio, lakini baadaye ikawa tatizo la sukari na ndiyo imemuumiza kwa muda mrefu. Alipata matibabu nje ya Tanzania, lakini alirudi na kupata matibabu hapa hapa Tanzania hadi umauti unamfika.
Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni wiki iliyopita, kwa sababu alikuwa anaweza kuzungumza, na alituzidi kutuhusia kwamba tuendelee kuchapa kazi, na vile vile aliweza kutoa ujumbe kwa wafanyakazi na kuwaambia kwamba anafahamu kwamba wanaumia kuumwa kwake, lakini ana imani kwamba maombi ambayo tulikuwa tunaomba kama sisi wafanyakazi, basi iko siku Mungu atamsaidia na atasimama na atakuja ofisini. Na alisema kama tunavyofahamu yeye ni mchapakazi, na hata yeye kukaa nyumbani muda mrefu anaumia, radhi amempata, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi na alikuwa anapenda wafanyakazi wake, anawafanya kama wafanyakazi lakini kama vile vile na watoto wake. Kwa hiyo alitupatia ujumbe huo kwamba tuchape kazi na tuwe na imani kwamba iko siku naye atakuja. Kwani kukaa kwake nyumbani naye kunamuumiza. Ameacha watoto wawili na mke mmoja na wajukuu watatu.
Huyo ni Abubakari Mlawa akizungumza moments za mwisho za Subhash Patel kwa wafanyakazi wake. Rest in peace. Kwenye upande mwingine wa habari namba 1 leo ni kifo cha muigizaji Jengua. Leo asubuhi Tanzania imepata taarifa za msiba wa muigizaji mkongwe Tanzania Mzee Jengua. Jina lake la kuzaliwa ni Mohamed Funga Funga, ambaye amefariki leo nyumbani kwa mtoto wake Mkuranga kwenye mkoa wa Pwani. Mke wake, japokuwa amezungumza kwa taabu na kwa ufupi, amethibitisha kifo cha mume wake.
Taarifa kamili, Mzee Jengua amefariki. Sina maongezi yoyote tena mengine zaidi ya hapo. Amefariki saa hizi asubuhi leo akiwa hapa hapa nini Mkuranga. Kuanzia kesho saa 4 tu hapa pa Mkuranga, maiti tutapeleka Mburahati akishahifadhiwa tayari. Ni mke wake Mzee Jengua.
Chiki Mchoma ambaye ni mwenyekiti wa waigizaji kwenye mkoa wa Dar es Salaam amezungumza na Amplifier. Jengua amekuwa akiumwa.
Aha, marehemu amefariki asubuhi ya leo, ndio, na Mungu akipenda tunatarajia kumzika kesho saa 4 kwa taarifa ya awali ya kifamilia. Ni bado wanafamilia wengine wanasubiriwa ili kama kutakuwa na tamko la ziada litasemwa, lakini mpaka sasa tamko la awali linaonyesha tutamzika Mburahati, kwa asili ndio alipokuwa na makazi yake, lakini amefia Mkuranga. Kwa hiyo kauli ya mwisho ikawa ni kumleta Mburahati. Kwa taratibu za sasa si vema kutaja maradhi ya mwenzetu, lakini kwa sababu wanasema mthibitishaji wa kifo nini kimemuua mtu, wanasema ni daktari. Sababu unaweza ukamwona mtu anaumwa kichwa, lakini ukaenda kule wakakwambia kumbe ni internal bleeding. Sasa wewe utasema kichwa tu ndio kimemuua, wakati ripoti ya kitaalamu inasema ni internal bleeding. Kwa hiyo niseme tu mzee wetu ameumwa kwa muda kidogo, nashindwa kuhadisi hasa imetokana na nini.
Rest in peace Jengua, rest in peace Subhash Patel. Hiyo ndo ya mwisho kusikika leo kwenye hesabu ya Amplifier. Mimi naitwa Millard Ayo. Hesabu nyingine ya Top Stories of the Day ni kesho, Mungu akijalia, saa 1 jioni hapa hapa Clouds.